Lukila, samahani kwa maneno nitakuwa nakuja kukwambia. Unajua Lukila, maneno yako yote unakuja kuniambia nilikuwa nakuficha jinsi alivyofanya Kevina. Kevina ni kweli anatembea na Ansi, ni kweli kabisa, lakini nilishindwa kukuambia kwa kitu tu kimoja tu, kwa sababu Kevina alikuwa anakuja kuniambia habari zako wewe na Kevina, kwa sababu wewe ulikuwa yani kukaa karibu na Kevina hautaki, wala kumsaidia hautaki, na ndio maana Kevina akaona aende akatembee na Ansi. Sasa nimekuja hapa kwa lengo moja tu, nimekuja kuomba msamaha, unisamee sana, yaani unisamee sana Lukila, naomba unisamee. Mimi naona tu jinsi ninavyoongea huko kimya tu, hunijibu wala nini wala haja, hata sielewi kama nimesamehewa kama sijasamehewa, sijajua.
Ni kitu gani kilichokufanya unifiche ukweli hapo awali?
Ni kweli nilikuficha kwa sababu ya jinsi alivyokuwa ananiambia Kevina.
Na ni kipi ambacho kimekusukuma kuniweka wazi kwa sasa?
Nafsi yangu inanisuta na ndio maana nimekuja kukuambia.
Mtu akikuangalia unaonekana ni mwanadamu mwenye hekima na busara sana, lakini maneno yako na akili yako havidhihirishi hekima yako. Kwa nini unakubali kushikiwa akili yako na mwanamke mwenzako?
Sio hivyo, unajua Kevina ni mdogo wangu, yani wa pekee. Nilikuwa sitaki kumkwaza Kevina, na ndio maana nilipaswa kukudanganya vile, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Hapa duniani kila mwanadamu anahitaji amani na faraja katika moyo wake, na hapo ndipo tunapopata hata nguvu na matumaini ya utafutaji. Sasa kama uko tayari kusababisha mwanadamu mwingine akose furaha na amani kwa sababu ya kumfurahisha mdogo wako, utafeli. Sikia nikwambie, wewe hauna kosa, kwa sababu hapo awali ulifanya ambacho Kevin alikutaka ufanye, na kwa sasa unafanya ambacho amekutaka ufanye pia.
Lukila, ni kweli yote unaongea hivyo, lakini kingine ni hichi. Nimekuja kumwambia Kevina msamaha, naomba msamehe. Naomba msamehe Kevina, mrudiane kama jinsi ilivyokuwa, mawasiliano yarudiane kama vile jinsi mlivyokuwa na Kevina.
Mimi simchukii Kevina, ila nachukia tabia za Kevina.
Lakini nilikuwa naomba hivi. Ndio kama ni hivyo kweli na tabia zake. Ndio nakusisitiza kabisa nakwambia naomba umsamee, basi umsamee kwa sababu yule Kevina ni mtu mdogo, ni basi tu. Yaani msamee sana.
Kuna lingine?
Hakuna.